Hello, habari zenu? Karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Na leo tunapika bagia za kunde jamani. Kunde zangu hizi, ukipata zile kunde za kupaza ama kunde ambazo zimekobolewa ni nzuri zaidi. Zile ndio huwa tunatumia sana kwa kupikia bagia za kunde. Lakini hata hizi pia zina bagia zako zinatoka vizuri, ila zinakuwa haziwi nyeupe sababu zina maganda. Kwa hiyo tutafanya hizi. Nimeziweka usiku mzima, nimeziosha vizuri kunde zangu. Hapa nina kitunguu maji kiasi, tangawizi kiasi na kitunguu saumu kiasi. Kwa hiyo nitaviblendi hapa. Kwenye kublendi unaweka maji kidogo sana, sababu inatakiwa iwe zito. Ukiweka maji mengi ikiwa nyepesi haiwezi kuchomeka. Ukiweka kwenye mafuta inakuwa inasambaratika. Kwa hiyo naanza kutia kwenye blender. Mmeona? Mimi nimeanza kuweka viungo chini. Tangawizi nimeikatakata na vitunguu saumu, sijaweka vile vizima maana vitunguu ni vikubwa sana hivi vitunguu saumu. Kwa hiyo nimekatakata kidogo, nimetia na nini kunde zangu kwa juu, nimetia chumvi, maji sasa. Maji mnaona ni kidogo tu unaweka, kwa sababu ukiweka maji haitakiwi iwe nyepesi. Kidogo tu nasaga sasa. Mmeona sasa? Hapa ni tayari jamani. Unaona inavyotakiwa kuwa. Na wakati unasaga, kwa sababu ni nzito sana, unakuwa kama unaitikisa hivi blender ili isagike. Kwa hiyo hapa tayari tunamimina kwenye chombo chetu. Jamani, nafikiri mnaona. Yaani inatakiwa iwe hivi. Unaona? Hapa wengine wanatiaga pilipili kwenye kusagia, lakini mimi nitatia kwenye chutney. Haya jamani, nimeshaweka mafuta yangu jikoni. Sasa mimi napendelea kuweka hii Eno. Wengine wanaweka baking powder, lakini mimi sipendi kuweka baking powder. Naweka hii. Hii ni nzuri sana. Inafanya bagia zako zinakuwa nzuri, lakini pia inafanya gesi, zinakuwa bagia hazina gesi. Yaani inatoa gesi kwenye bagia. Kwa hiyo nitaweka kijiko hichi nusu kwa sababu ni kidogo bagia. Zikiwa nyingi unajaza. Unaona? Inatosha. Unavuruga sasa. Unachanganya vizuri. Hapa tayari kwa kwenda kuchoma sasa. Naenda kuchoma. Haya jamani, mafuta yangu ndo haya sasa, yashapata moto. Naanza kutia. Tia unachota tu kawaida hivi kama kalmati kama hivi. Mnaona? Na hapo inategemea na ukubwa ambao unataka. Mimi sipendi makubwa sana, kwa hiyo natia tu the size kama hivyo. Tupunguzie moto kidogo. Kwa hiyo utiaji ni hivyo jamani. Achia vyote mwanzo mwisho, nakuwa nageuza mpaka vinapata rangi. Mnaona jamani? Nimejaza sana vimeshikana. Kwa hapa sasa unaanza kugeuza geuza. Bado hazijapata rangi. Kwa hiyo hizi ndio bagia za kunde. Jamani, ndio maana nikasema ukipata zile kunde zilizoparuziwa, yani wanaita kunde za kupaza, yani ni kama vile kunde zilizokobolewa. Kwa hiyo unakuta bagia zako zinakuwa nyeupe, zinakuwa ziwi nyeusi. Hizi kwa sababu zina maganda hazijakobolewa, ndio maana mnaona hivi zimekuwa hivi nyeusi, lakini ni nzuri na ni tamu. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, endelea kugeuza mpaka zipate rangi. Umeona sasa, huu upande wa pili nimegeuza, na wenyewe unasubiri ziive zipate rangi afu nizitoe. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Tunaweka mara ya pili kama kawaida.
Kwa hiyo ni hivi jamani, tunaendelea kuweka tena hivyo hivyo kama mwanzo mpaka kujae. Utaji ni huu tu namna hii, mwanzo mwisho kama hivyo. Haya, naona tayari zishapata rangi kote kote. Kwa hizi ndio bagia za kunde jamani. Unatoa naweka mara ya pili tena. Haya jamani, mnaona hizi za mara ya pili, za mara ya kwanza hizi, za mara ya pili. Hizi ndiyo bagia za kunde. Na zenyewe tayari zimeshaiva. Unatoa, ziko tayari na hizi. Kwa ndio hivyo jamani. Hizi ndio bagia zetu za kunde jamani. Ni tamu sana sana sana. Ngoja tumege ndani tuone moja wapo. Mnaona zinakuwa ziko crunchy. Sasa ikiwa bagia yani kunde zake zimeparuzwa ama zimekobolewa, inakuwa nyeupe ndani. Kwa hiyo ni nzuri. Alafu ziko crunchy. Tamu sana. Ngoja tutengeneze chutney yake ya kulia. Haya jamani, namna ya kutengeneza chutney yetu ya kulia bagia zetu za kunde. Na ndimu hapa nimekamua ndimu yangu moja, pilipili moja, pilipili inakuwa ya kijani. Alafu unaweza ukaweka McDonald au kotimili. Kwa mimi leo kotimili sina, ninaweka McDonald na nazi yangu hii ya machicha. Kwa wale ambao wako Tanzania, unakula tu nazi yako, unakuna nazi yako kipande kimoja, then unaweka sasa kwenye blender. Jamani, chutney ni kidogo tu, kwa tutaweka tu kiasi, ndio maana nasema unakuna tu nazi yako kipande kimoja inatosha. Nafikiri inatosha kama hivyo. Kwa tunamiminia ndimu yetu, tunatia pilipili yetu, tunatia na hii McDonald. Sasa kwa sababu si nazi yetu ni kavu, lazima tutie maji. Hata ile yenyewe unaongezea maji kidogo, lakini tunatia maji mengi mengi kidogo. Naona? Kwa hiyo hapa ninasaga. Nasaga pamoja chumvi kidogo. So chumvi. Chumvi kidogo. Alafu ninasaga sasa. Jamani, mnaona? Ndio hii, ngoja tuimimine. Hii sasa ndo chutney. Iko tayari kabisa hapo kwa kulia bagia. Unaona? Tayari. Haya jamani, vipenzi vyangu, bagia zangu ndio hizo. Na hii ni chutney yangu. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata recipe zingine ambazo zinaendelea. Yako mapishi mengi, karibuni sana. Mtulie kwenye chaneli yangu, mtajifunza vitu vingi sana. Asanteni, kwaherini.